Michelle Trachtenberg amefariki akiwa na umri wa miaka 39. Mwigizaji huyu ambaye alijulikana zaidi kwa jukumu lake la kuvutia katika mfululizo wa Nickelodeon, Harriet the Spy, na baadaye kwa nafasi yake katika Buffy the Vampire Slayer na Gossip Girl, aliripotiwa alikutwa akiwa amefariki Jumatano katika nyumba yake huko New York na mama yake, muda mfupi baada ya saa 2 asubuhi kwa wakati wa eneo hilo. Habari hizi zinakuja baada ya ripoti kwamba Trachtenberg alipitia upandikizaji wa ini na inaweza kuwa alikuwa akipitia matatizo yanayohusiana nayo. Katika mwaka kabla ya kifo chake, alishiriki mfululizo wa posti za kusumbua kwenye mtandao wa Instagram ambazo zilifanya mashabiki wake kuonyesha wasiwasi kuhusu muonekano wake. Inasemekana alikufa kwa sababu za asili na hakuna dalili za uhalifu. Trachtenberg ambaye alizaliwa New York, alicheza kama mtoto katika uboreshaji wa mwaka 1996 wa riwaya ya mtoto wa Louise Fitu, Harriet the Spy, na pia katika kipindi cha Nickelodeon The Adventures of Pete and Pete. Alionekana pia katika programu maarufu za watoto kama Clarissa Explains It All, Blue's Clues na Reading Rainbow, pamoja na maigizo ya watu wazima kama Law and Order na All My Children. Kuanzia mwaka 2000 hadi 2003 alicheza kama Dawn, dada mdogo wa Sarah Michelle Gellar katika Buffy the Vampire Slayer. Aliteuliwa kwa tuzo ya Teen Choice kwa usaidizi wa TV kwa uigizaji wake. Mnamo mwaka 2021 alijiunga na wale waliomshutumu mtunzi wa kipindi hicho Joss Whedon kwa tabia isiyofaa. Alisema kuwa alikatazwa kuwa peke yake na yeye katika chumba chake. Alieleza tabia yake kama haitoshi inafaa. Baada ya Buffy, Trachtenberg alipata nafasi ya Georgina Sparks katika toleo la awali la Gossip Girl mwaka 2008 na tena alipokea uteuzi wa tuzo ya Teen Choice, wakati huu kwa nafasi ya msaidizi wa TV. Alirudia nafasi hii katika toleo jipya la mwaka 2021 kwa HBO Max katika uigizaji wake wa mwisho. Kati ya kipindi hicho alifanya maonyesho mengi ya mgeni kwenye televisheni ikiwa ni pamoja na Weeds, Criminal Minds na NCIS Los Angeles. Kifo chake kilisababisha mafuriko ya upendo na kumbukumbu kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa millennials ambao walikuwa pamoja naye, wakishikilia mapenzi maalum kwa filamu na vipindi alivyoshiriki ambavyo viliathiri sana kizazi hicho. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.